Na familia moja kutoka kijiji cha Pasplam katika eneo bunge la Kimilili imejitokeza na kuwarai wahisani na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kugharamia ada ya matibabu ya mwanao anayehitaji kufanyiwa upasuaji wa tumbo ambapo zaidi ya shilingi 150,000 zinahitajika katika shughuli ya uokozi wa mwanao. Alex Wekesa anatujuza kwa kina.
Wycliffe Wanyonyi anatusimulia jinsi familia hii inakumbana na ugumu wa kutafuta suluhu kwa afya ya Griffin Isaiah aliyezaliwa mwaka wa 2019 akiwa mwenye afya njema, akiongeza kuwa mtoto huyu alifanyiwa upasuaji kando ya tumbo lake mwezesha kwenda haja kubwa, hali ambayo imefanya familia hii kukimbilia usaidizi wa wahisani ili kuokoa maisha ya mtoto huyu.
Huyu mtoto alianza kukonjeka akionyesha dalili ya kufura tumbo. Karibu siku 4 hakuwa anaenda haja kubwa. Kwa hivyo akachukuliwa akapelekwa Kimilili District Hospital. Daktari wakachunguza na wakasema ya kwamba akapelekwe referral kule Bungoma. Alipofika Bungoma, daktari wakachunguza na akapata ya kwamba huyu anatakana apasuliwe. Akapasuliwa na lakini kulingana na hali ya fedha haikuwezekana. Sasa mkoba wake haukurudishwa katika ile hali ambayo inatakana haja yake kubwa ikapitie. Kwa hivyo ikatolewa kando ya tumbo, ndipo hapo ndipo anapotumia kwenda haja yake kubwa. Kwa hivyo
Griffin anayeishi na babuye na nyanyake anaonekana kuwa mwenye afya japo hali anayopitia ni ngumu. Kutokana na hali hiyo aliyonayo ya ugumu wa kujisaidia kwa haja kubwa, asikose kujua waliko wazazi wake. Mzee Nabihuli anatuelezea jinsi malaika huyu alijikuta mikononi mwa wazee hawa.
Wazazi wa huyu Brivian Isaya Simiyu, mama yake ni mtu mwenye akili punguani, kwa hivyo hajui mtu mwenye alimpea mimba. Sasa mchomba yake na babu yake Richard Simiyu ndiye anashughulika na maisha ya huyu mtoto na amesunguka na yeye kabisa kwa muda mrefu.
Alex Omalwa Kapanga, mjombake Griffin, anatusimulia masaibu wanayopitia kama familia, akitoa wito kwa wahisani pamoja na viongozi wengine kujitokeza kwa lengo la kuokoa na kuboresha maisha ya mtoto huyu.
Sasa pesa yenye inatakana Eldoret ni zaidi ya 180,000 hapo, na hatuna kitu. Kila kitu hapa tumeuza, shamba tumekotesha, na hata hakuna penye tunaweza pata tena pesa tumrudishe huko. Anatakana arudi huko Eldoret tarehe 20 mwezi wa 5.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kijiji cha Pasplam katika eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.